Lakini pia tuna uhaba wa nishati ya maji na fedha ya ukamilishaji wa ujenzi wa maabara, bwalo na bweni la wavulana na wasichana. Tuna changamoto ya kuwa na miundombinu isiyotumika yenye jumla ya vyumba 10 na ofisi 2, kwa sababu mdhibiti mkuu ubora wa elimu kanda ya Nyanda za Juu Kusini alishauri kupitia watendaji wake kwamba tusivitumie vyumba hivyo kutoa elimu kwa vijana wa Kitanzania kwa sababu havina kuta za tofali, lakini rasilimali nzuri tu. Hiyo ni changamoto tulionayo, lakini basi tukiitatua tukaweka kuta au tukapata upendeleo wa kusaidia kuendelea kuyatumia huku tukifanyia kazi mashauri yake, tutashukuru Mungu.
Ile maabara inatakiwa ikamilike pale ili watoto wetu wasome science. Tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda bila kuwa na wataalamu wanaotokana na masuala ya science hatufiki. Kama ambavyo natamani kwenda kuyasemea yale madarasa yasiyotumika, ili kwamba ikiwezekana mdhibiti ubora aruhusu yaendelee kutumika, ndugu zetu waendelee kupata kipato huku wanayakamilisha, wakati huo jamii yetu inanufaika kupata elimu bora. Kwa hiyo niwatie moyo wanafunzi, watoto wangu wazuri, ninaomba kabisa mjivunie kusoma eneo hili ambalo nawafundisha kazi pia za mikono. Yaani hapa mkitaka kujua elimu ya kujitegemea, sasa hapa ndipo kuliko na education for self reliance totally. Nimependa sana ongea na mwalimu ananiambia kwamba mahindi wanayokula mpaka sasa hivi chakula wanachokula ni mahindi waliovuna wao wenyewe. Toka hapa wanajua kushika jembe, wanajua kulima vibustani, wanajua kubeba ndoo ya maji, wanajua kufanya hiki na hiki. Kitu kizuri ambacho hata anapotoka unakuwa na matumaini kwamba tunatoa mtu sahihi. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana.